Kolabo za wasanii wa mziki wa Bongo Flava na wa Nigeria zinazidi kuongezeka na imekuwa ni kama njia fulani hivi ya kuweza kubridge the boundary ama kuleta kama ushirikiano wa karibu sana baina ya East Africa na West Africa, kwa maana ya Afrika Mashariki, wasanii ambao wanapiga muziki ya Bongo Flava na muziki ya Kiswahili na wasanii ambao wanapiga muziki ya Afrobeat kutoka Nigeria. Album ya Alikiba ambayo inajulikana kama Only One King ilikuwepo na kolabo za wa Nigeria, na miongoni mwa wasanii ambao walishirikishwa ni jamaa ambaye alikuwa kwenye kundi la P-Square, namzungumzia Rude Boy ambaye alishirikiana na Alikiba kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Jealous. Bonge fulani hivi la ngoma ikafanya vizuri tu. Lakini sasa juzi kati pia unaona Phyno akishirikiana na Jux kwenye ngoma yake ambayo inajulikana kama God Design ambayo pia inafanya vizuri. Mpaka kufikia muda huu hapa bwana, Harmonize pia na mwenyewe ametangaza ujio wa ngoma yake mpya ambayo itatoka tarehe 27 kwa maana ya Ijumaa mwishoni mwa wiki hii hapa, ambayo ameshirikisha Rude Boy. Na unakumbuka kabisa kwamba sio siku mbili zimepita toka ametuonyesha na ngoma nyingine ambayo inategemea kuachika very soon, ngoma ambayo ilikuwa ni kama special dedication kabisa kwenda kwa Kajala. Ulipata fursa kusikiliza kionjo cha ngoma hiyo, si ndio? Lakini sasa hii hapa bana, Harmonize ameshare na sisi hii caption ambayo nakwenda kusomea, lakini pia akawa ameshare na hii picha ambayo unaiona sasa hivi ikiashiria kabisa kwamba kuna collab ambayo tayari imeshakamilika baina yake yeye pamoja na Rude Boy. Sasa alikuwa ameandika kwamba 27th June 2025 featuring I'm King Rudy. Ehe, hii ndio caption ambayo alikuwa ameiandika kupitia Instagram ya kwake. Ngoma inajulikana kama Best Couple. Best Couple ndo jina la ngoma. Sasa sijui kama ndo ngoma yenyewe ambayo alikuwa ameionjesha mapema, sasa haijaeleweka. Maana ngoma ambayo alikuwa ameishare mapema ni ngoma ambayo alikuwa kama ameimba lakini amededicate moja kwa moja kwenda kwa Kajala, si ndio? Ehe, sasa sijui kama hii ndio sehemu ya ngoma hiyo ama hii ni ngoma nyingine tofauti, lakini kikubwa ni kwamba ngoma inatoka tarehe 27. Kama ni shabiki wa Harmonize basi tegemea kukutana na ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kutoka very soon. Yani tunazo kama siku mbili tatu hapa katikati, alafu ngoma itakuwa inatua uraiani. On the other side pia unakumbuka alikuwa ametangaza kugombea ama nia kutaka kugombea ubunge katika uchaguzi huu ambao unakwenda kufanyika mwezi wa 8 nadhani kule Tanzania. Sasa sijui kama mshikaji anakwenda concentrate na masuala ya siasa ama atabaki kwenye muziki, I don't know, lakini kikubwa ni kwamba ngoma inatoka very soon.